Kwa muda mrefu taswira katika bustani ya Michuki imekuwa hii. Uchafu wa maji taka kutoka katika mitaa mbalimbali umekuwa ukiingia katika mto Nairobi kwenye bustani hii. Lakini kwa muda wa miezi miwili sasa, shughuli za kunadhifisha bustani hii zimekuwa zikiendelea na wamiliki wa karakana zilizokuwa hapa walifurushwa ili kutoa nafasi hiyo.
A lot of criminal activities here from Museum Hill up to Globe Roundabout. So first and foremost is we recovered this land and then deployed Kenya Forest Service rangers to man it.
Hii leo tulipozuru bustani hii, tulikaribishwa na mandhari tofauti.
It was almost like a sewer line, but we were able to arrest all those who were discharging effluent into this river. We took almost 4 companies to court and a few individuals. And the river, as you can see now, is back to its natural state.
Kipindi cha lala salama kukamilisha kazi hii kinaendelea. Kila eneo la bustani hii iliyo na ukubwa wa ekari 26 limenadhifishwa. Sehemu hii itakuwa ya uwanja wa duara ambapo kutakuwa na maonyesho. Tayari huduma ya mtandao ya Wi-Fi pia imewekwa ili kuhakikisha kuwa kila anayefika hapa anaweza kupata huduma hiyo.
Here, I think they will start off free. I don't know if they will require some maintenance. Then whatever charges that will be kept will be completely minimal just to maintain this area.
Wizara ya Mazingira, Huduma kwa Misitu KFS na Huduma ya Jiji la Nairobi NMS ndio vitengo ambavyo vimekuwa kwenye mstari wa mbele kufanikisha kazi hii.
Now this area is properly fenced. It will be manned by KFS Rangers on 24 hours basis, and there's only one gate. So security is completely assured.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua bustani hii rasmi hapo kesho. Kufunguliwa kwa bustani hii kutatoa nafasi kwa wengi kufika hapa ili kujivinjari na pia kufurahia mandhari haya kuvutia pamoja na kuvuta hewa safi. Dan Kaburu, K24, kutoka bustani ya Michuki katika kaunti ya Nairobi.